Amesema hayo mkuu wa wilaya Mbeya Beno Malisa wakati wa kilele cha maadhimisho ya siku ya usalama barabarani yaliyofanyika Kabwe jijini Mbeya, ambapo amevitaka vyombo vya usalama barabarani kuhakikisha wanafuatilia kikamilifu leseni kwa madereva bajaji pamoja na bodaboda ili kuondokana na ajali zinazotokana na uzembe wa madereva.
Zoezi hili ni extend kwa bajaji na bodaboda. Ipo adha ya wananchi hasa inapofika majira ya usiku kuanzia saa 12 na kuendelea. Vijana wetu wanaoendesha bodaboda ni chini ya umri unaotakiwa kisheria, pamoja na vurugu zote wanazozifanya, lakini tufanye ukaguzi wa leseni, hususan umri wa madereva wale. Tungependa hii kutumia bajaji ni fursa ya kibiashara kwao, lakini tufuate sheria zinazoambatana na matumizi ya chombo kile.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ASP Benjamin Kuzaga akazungumzia jinsi jeshi la polisi ilivyojipanga kuhakikisha wanapambana na madereva wasiokuwa na sifa, huku mrakibu wa jeshi la polisi ambaye ndiye kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mbeya Yusuf Kamota akasisitiza sababu zinazotokana na ajali za barabarani.
Tunashukuru sana wale madereva ambao wameweza kujitokeza na wale ambao bado wanasuasua wanaenda mwendo wa kinyonga, tunawaomba wakate kauli waje sasa waamue kujiunga kwenye madarasa, kwa sababu baada ya hapo jeshi la polisi litaingia barabarani na hatutamuonea muhali mtu ambaye anaendesha chombo cha moto bila kuwa na leseni na bila kuwa na mafunzo yaliyotolewa kwenye vyuo ambavyo vinatambulika.
Research zinaonyesha makosa ya kibinadamu haya ndiyo yanachangia ajali kwa kiasi kikubwa sana. Makosa ya kibinadamu ni kama kunywa pombe, mtu kuendesha gari akiwa amelewa, amevuta bangi, mirungi, uchovu, mwendo kasi, kulipita gari lingine bila kuchukua tahadhari.
Pamoja na hayo, mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Mbeya Rajabu Guriku akaeleza mwitikio wa madereva katika kuhakikisha wanapewa elimu stahiki, huku madereva wakazungumzia hali ilivyo na changamoto wanazopitia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ukaguzi wa magari uliozindua leo ulikuwa unamaanisha kwamba stika haziuzwi, zitawekwa kwenye gari au chombo cha moto kitakachokaguliwa. Wengi wamekuwa na kauli ya kusema kwamba tunaenda kununua stika. La hasha.
Kubwa sana ni barabara, barabara ndio kikwazo. Manake sehemu za kuvuka watu, kwa mfano kama tukija hapa Sido hapa ni changamoto. Labda tutategemea kwa sababu wametupa taarifa kwamba wana mpango wa kutanua barabara, kitu tunawashauri kama watatanua barabara basi wawe kivuko cha kuvuka juu.
Lengo la mafunzo haya ambayo yamedhaminiwa sana na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ni kutuelimisha tujue sheria za usalama barabarani na kuheshimu mtu mwingine mtumiaji barabara.